Dau la shilingi milioni 300 la mvuta Ngoma Yanga. Imefahamika kuwa dau la shilingi milioni 300 ndio ambalo limemshawishi kiungo mshambuliaji wa Al Hilal ya nchini Sudani Fabrice Ngoma Luamba. Kiungo huyo anakuja kujiunga kama mchezaji huru baada ya yeye mwenyewe kukubali kuvunja mkataba kuendelea kuichezea timu hiyo ili ajiunge na Yanga katika msimu ujao. Yanga inataka kumsajili kiungo huyo baada ya mapendekezo ya kocha mkuu wa timu hiyo Nabi kuomba asajiliwe kiungo mkabaji. Taarifa ambazo nimezipata ni kuwa Yanga muda wote watampa mkataba miaka 2 ili asaini kuichezea timu hiyo baada ya kufikia mwafaka mzuri. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa kiungo huyo amekubali kusaini mkataba huo baada ya kupewa ofa nzuri ya shilingi milioni 300 ili aachane na Al Hilal na ajiunge na Yanga acheze ligi ya mabingwa Afrika. Aliongeza kuwa maslahi hayo mazuri ya dau hilo la usajili limemvuta yeye kuja kusaini mkataba pamoja na baadhi ya wachezaji wa Kongo wanaochezea Yanga, baadhi ni Fiston Mayele, Shabani Juma, Jizazi Moloko na Tuisila Kisinda. Na nukuu maneno yake, tumefikia makubaliano ya kumsajili kiungo wa klabu ya Al Hilal ya Sudani Ngoma kwa mkataba miaka 2 wenye thamani ya shilingi milioni 300. Ngoma amekubali maslahi binafsi na kinachosubiriwa ni sisi Yanga kumalizana naye kwa kumpa dau hilo analolitaka ili asaini, na atajiunga kama mchezaji huru baada ya yeye mwenyewe kuomba mkataba wake uvunjwe ili asirejee Sudani ambapo kuna vita, alisema mtoa taarifa huyo. Akizungumzia hilo la usajili, rais wa Yanga Injinia Hersi Said alisema kuwa tumepanga kufanya usajili wa kufuata ripoti ya kocha wetu Nabi, na tuwaondoe hofu mashabiki kuwa hakuna mchezaji tutakayemkosa kwa yule aliyekuwepo katika mipango yetu.